Hili ni tukio la kusikitisha ambayo gari ya mafuta imepata ajali, na kwa kweli tumeona, na eneo hili ni eneo ambalo ni hatari, na leo ni ajali ya pili, pamoja na kwamba kuna tahadhari kubwa pale juu ya tuta, wakati mwingine breki zinashindwa kwa sababu mteremko unaotoka nao kule ni mkubwa sana. Sasa ajali hii ilivyotokea, mashuhuda wanasema ilivyogonga tu kuta za daraja, moto ulilipuka kiasi kwamba usaidizi ulikuwa mgumu kuweza kupatikana. Hata hivyo, tumewasiliana na vyombo vya kuzima moto, idara ya zimamoto wako njiani wanakuja, lakini kwa ujumla kwa kweli wamechelewa kufika kwa sababu gari lingine linatoka Mbeya, lingine linatoka Tukuyu na moto unawaka kwa haraka sana. Kwa hiyo tunasubiria saizi wakifika wataendelea kuzima. Kwa ujumla tukio linasikitisha. Tumeona kule, naona kitu kama mkono wa mtu, inaonekana kuna watu mle ndani. Naamini watu wa zimamoto wakija watafanya kazi ya uokozi wa kutoa hiyo miili ambayo iko humo ndani ya hiyo gari ambayo inaungua. Na nitoe wito madereva wote wazingatie sheria za barabarani, kwamba kuangalia alama za barabarani. Ukihisi kwamba gari yako imeanza kupata changamoto, ni afadhali usimame kwanza uweze kucheki gari.
Alopata ajali hapa ni dereva mwenzangu, tumepakia naye kutoka Dar es Salaam, tumeongozana vizuri mpaka tunafika Uyole. Kufika Uyole, mimi nikamwacha nikatangulia kidogo. Nimefika Tukuyu, sheli ya Leki ilitakiwa kuongeza mafuta kwa ajili ya kuelekea Malawi. Sasa nimesubiri pale kama dakika 20 ndio napata kama nusu saa hivi napata taarifa nyuma yangu kuna gari ya Leki imepata ajali. Ndipo tukaanza kuulizana aliyekuwa nyuma yangu ni nani? Ndio yeye. Nikatia mashaka, ndio yeye aliyekuwa nyuma yangu ni Muya. Basi tukaanza kufuatilia, nikaongea na watu wa GPRS ofisini, wakatrack hii gari kweli, wakaona gari yake iko hapa, na kwa maelezo ya wenyeji wa hapa hakuna aliyetoka kwenye gari.
Na ulipokuwa unapishana naye alikuwa na watu wangapi?
Yeye tangu Dar es Salaam mpaka njiani hapo nilikuwa nawaona, yeye alikuwa na kijana wake kama tandiboy.
Anaitwa nani dereva?
Anaitwa Abdalla Muya. Ndio.
Kijana wake bado unamfahamu?
Kijana wake hapana, sikufanikiwa kumfahamu.
Sawa, pole sana.
Asante sana.
Mimi dereva bodaboda nilikuwa napandisha, nimepishana nalo hapo juu, inaonekana breki zilifeli, maka ameng'ang'ana nalo toka kwenye tuta kubwa pale, kampeleka korongoni akalirudisha. Tulikuwa na costa mbili tukaongozana pale, tika kushuka mimi kurudi nyuma, maana nilikuwa tayari nimeliona. Sasa kwa hapa tahadhari kusema ile gari limeshinda, nafika tu hapo tayari kale limeingia mtoni linawaka.
Kishindo kikawa kinasikika kwa nguvu sana. Baada hapo nikawa nimemwona marehemu mtu akiwa hai, lakini hajafa, anaomba msaada, lakini kutokana na moto kawa ajali ilipotokea ukawa unatokea, tukashindwa kumwokoa huyo mtu. Ndio, kwa hiyo ndio ikawa ajali ndio inaendelea mpaka sasa, moto unaendelea kuwaka.
Ulikuwa na watu wangapi mle?
Mle mwenye gari mimi nimeona mmoja.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado anaendelea kuungua.
Anaendelea kuungua.